Kawaida.
Hongera pia.
Hongera kwa sababu tumemaliza mechi salama na tumefanikiwa kushinda 0-1.
Mmekosa mkojo wa penalty, ilikuwaje pale?
Mkojo wa penalty, of course penalty huwaga siku zote ni 50 kwa 50. Ingawa asilimia zaidi ya 90 huwa anaangaliwa mpigaji na sio ubora wa goalkeeper. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vinaashiria katika football, penalty anything can happen. Kwa hiyo kwa penalty kukosa ni kitu ambacho ndio sio kawaida, lakini ni kitu cha kawaida katika mpira.
Inaonekana yaliyomo bado yamo, bado unao mguuni.
Of course tunajishukuru Mungu, tunafanya mazoezi kila siku na vijana kama tulikuwa tunakutana huwa inasaidia, tunashare uzoefu ambao tulioupata wakati tunacheza. Kwa hiyo huwa tunautumia uzoefu, ingawa nguvu imepungua, lakini maarifa huwa yanasaidia sana.
Neno moja kwa DStv ambao wao kwa kiasi kikubwa wamewaleta pamoja, pengine ina maana gani kwenu?
Pongezi kwa DStv kwa sababu hii sasa ni mara ya pili. Utakumbuka hata msimu uliopita tukio la kufungua msimu wa ligi lilifanyika hapa na tulikuwepo. Msimu wa ligi lilifanyika hapa na tulikuwepo. Kwa hiyo hii ni mara ya pili. Kwa hiyo kwa kweli hongera kwa DStv kuandaa tukio kama hili ambalo linaashiria mchezo wa soka na thamani ya mchezo wa soka kama hivi ufunguzi wa msimu wa ligi kuu ya Uingereza EPL.
Okay, tumezungumza kuhusu EPL. Of course wewe pia ni unafuatilia ligi zetu hapa Tanzania. Pre-season, watu wameenda pre-season. Wengine wanauliza pre-season mtu kutoka nje na akibaki nani ananufaika sana? Tumeona Simba wameenda nje, Azam wameenda nje, Yanga wamebaki.
Kutoka siku zote huwa kuna manufaa kuliko ni kutoka, kwa sababu kutoka huwa kunakuwa na experience ya mazingira mapya. Unapokuwa katika mazingira mapya huwa kuna vitu vingi vya kujifunza vipya ambavyo hapo nyumbani kama ungekuwa unafanyia mazingira nyumbani hauwezi kukutana nayo. Kwa hiyo kutoka huwa kuna manufaa kuliko ni kutoka, lakini pia hata masuala ya miundombinu, infrastructure ambazo unazitumia kwenda nje, especially ukienda kwa mataifa ya wenzetu walioendelea kama Egypt au South Africa au Uturuki, miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakuwa na manufaa kwa wachezaji huwa ni vile vifaa ambavyo huwa vinatumika kwenye maandalizi na miundombinu yao ambayo unaweza ukafanya mazoezi masaa 24 hata saa 8 usiku kifaa cha mazoezi kipo, unaweza ukaenda kupiga faulo saa 8 usiku kwenye indoor zile training facilities ambazo wako nazo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinakuwa na manufaa kulikoni kufanya mazoezi kuandaa pre-season ukiwa nyumbani.
Pengine tumeshuhudia Young Africans wamesajili kuelekea msimu unaofuata, kwa maana kwamba wanaamini kwamba wanajipanga kwa ajili ya kupambana kwenye michuano ya kimataifa. Pengine unaona usajili wao umelenga mahitaji yao hasa wanaelekea katika michuano ya kimataifa?
Of course ni kweli, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria jinsi ambavyo wamejipanga kwa ajili ya kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Kama hivyo wachezaji ambao waliwasajili kina Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao wamethibitika kuwa na performance katika mechi za kimataifa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria namna ambavyo timu imeangalia performance kwenye mechi za kimataifa na sio tu NBC Premier League ambayo kwa wachezaji wa ndani bado wanakidhi kuweza kushindana katika ushindani wa ndani, lakini ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha jinsi ambavyo Yanga imejipanga, ingawa malengo bado hayajaainishwa. Malengo aidha ni kufika robo finali, nusu finali au finali, ambayo ndio mara nyingi huwa yanaongeza determination kwa wachezaji.
Kupitia michuano ya kimataifa wachezaji wanapata nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kujitangaza zaidi. Tumeshuhudia Simba imetangazika kupitia Pape Ousmane Sakho kwa goli lake bora. Tuzo hii ina maana gani kwa wachezaji wetu? Na
ina thamani kubwa kweli kweli, sio tu kwa mchezaji Pape Ousmane Sakho, bali ina thamani kwa ligi ya NBC Premier League. Kwamba sasa hivi tunavyozungumza, uliona pale siku ile wakati wa tuzo pale Morocco, uliona ina Sadio Mane wote wako pale, ndio Senegal wameongoza kuwa na tuzo nyingi sana, wa Senegal walikuwa pale. Pape Ousmane Sakho anakwenda kuchukua tuzo ile, goli lake bora, anacheza ligi gani, anacheza timu gani? Kwa hiyo pale sio tu kumarket kwanza yeye mwenyewe, kwanza thamani yake imepanda, of course thamani ya klabu yake pia imejulikana, followers kama hivyo wameongezeka kwenye mitandao, CAF wanafuatilia, FIFA wanafuatilia, lakini pia thamani ya ligi kuu yenyewe anayoshiriki ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinaongeza thamani na ufuatiliaji wa ligi unaongezeka kwa sasa hivi.
Haya bwana, cha mwisho ALLY Mayai, wewe umekaa kwenye industry ya football kwa muda mrefu sana, hata kwa upande wa utawala na kadhalika. Tumeshuhudia hivi karibuni hapa Haji Manara amefungiwa. Pengine tupate funzo gani kupitia hii hali ambayo imemtokea Haji Manara?
Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa ni kwa fundisho. Kwanza si kitu ambacho huwa yani sio vitu ambavyo ndio kanuni zimewekwa ili kutoa nidhamu, yani kuweka utaratibu, lakini kutokea matukio kama yale huwa hayajengi taswira nzuri katika tasnia ya mchezo wa soka, sio tu kwa klabu au kwa mtu binafsi kama vile Haji, lakini pia hata kwa tasnia ya soka ni vitu ambavyo huwa havijengi taswira nzuri. Kwa hiyo kwanza ni fundisho tunapokuwa na shirikisho ambalo linakuwa ndio linalosimamia mpira linapokuwa limeweka kanuni na taratibu.
Na kanuni huwa ni mfumo shirikishi, yani kanuni zote huwa zinatengenezwa kwa kupitia mfumo shirikishi. Ni mfumo ambao huwa wanashirikisha wadau wote, kwa maana ya vilabu, memba ambao ni wanachama, mashirikisho ya soka. Kwa hiyo tunapokuwa zimewekwa kanuni, huwa kikubwa ni kusimamia kwa kufuata kanuni. Kwa hiyo kwa tukio kama lile, kwa kweli ni kitu ambacho kwa kweli sio kitu kizuri. Kwa hiyo watu wengine wanatakiwa kujifunza. Kwa hiyo viongozi wanapokuwa wanasema kwamba tufate ile miongozo, ni kitu ambacho kinatakiwa kuzingatiwa, kwa sababu shirikisho lipo kwa kusimamia kile ambacho wadau wamekubaliana.
Kwa hiyo ni kanuni, hajaonewa mtu.
Ni kanuni ndio zinasema hivyo. Kwa hiyo ukiona mpaka imechukuliwa hatua kiasi kile, maana yake ni kwamba tayari kamati imeangalia na kuona kwamba kanuni inasemaje panapokuwa na tukio kama hili, kwamba imethibitisha. Lakini uzuri katika masuala haya ya sheria bado kuna nafasi ya kukata rufaa kwenda kwenye kamati ya rufaa ya maadili, ambayo kamati ya rufaa tena ni independent, inakwenda tena kupitia maamuzi yale ambayo yalikuwa yamefanywa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaweka yani fair balance kwa maana ya pande zote mbili. Kama pande mmoja unakuwa unalalamika, bado nafasi ya kwenda kupeleka kwenye kamati ya rufaa inakwenda kusikilizwa upya. Kwa hiyo bado nafasi hiyo ipo kwa ajili ya kuweza kubalance haya mambo na kuyamaliza, kwa sababu sio kitu ambacho kinatakiwa kutokea, kwa sababu ni vitu ambavyo havijengi taswira ya mchezo wa soka panapotokea adhabu kama hizi.
Pengine klabu zina nafasi gani kuhakikisha kwamba watendaji wao ama wanasema wafanyakazi wao wanafuata kanuni kama inavyohitajika, kwa sababu inaonekana
Klabu ni mwanachama wa shirikisho. Kwa hiyo klabu anasimamia kile ambacho shirikisho limeweka miongozo kwa wanachama wake. Kwa hiyo klabu ndo sababu huwa kunakuwa na semina za viongozi za maadili na masuala ya communication na masuala yote ya namna ya kuoperate shughuli za mpira za kila siku. Kwa hiyo klabu ni msimamizi. Klabu ni msimamizi wa kanuni za shirikisho kwenye klabu. Kama ambavyo shirikisho linasimamia nchi, klabu inasimamia klabu ambayo pia ni mwanachama wa shirikisho. Kwa hiyo kwenye klabu inawajibika kusimamia kile ambacho imeelekezwa na shirikisho.
Shukrani sana Ali.
Asante sana.
Bwana,
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.